Yesu waligani, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, mimi naitwa Simon aka Mtumbari waoni wananiita Skanda Score 277. Leo nipo na Follow kwa sherehe yake ambayo Amina Queen aliweza kumletea mtoto wa kike, na tutakwenda kujua mengi sana ambao yamekwenda kujiri. Asubuhi nilipiga story na mama yake na bibi yake, kuna vitu vingi sana ambavyo waliweza kuviongea, hususan ni kuhusiana na uchelewaji wa Follow kuweza kupata mtoto kwa Amina Queen. Na leo bwana, na muda huu nitakwenda kuzungumza naye Follow tuweze kupata uhakika kutokana na yale maneno ambayo bibi aliweza kuyaongea pia na mama yake. Bwana, twende sawa. Oye mwanangu, vipi hali?
Sana.
Hongera kwanza kujipatia mtoto wa kike.
Sana.
Naona sauti yako kama ndo vile inaenda, sijui kwa nini bwana sauti inaenda.
Ya, nimeimba sana bro. Nimeimba sana, lazima sauti iende blasa.
Kweli eh?
Ya, nimeimba sana tu.
Kwanza unajisikiaje kupata mtoto wa kike?
Najisikia faraja bro kwa sababu imagine brother nimechanga damu sasa hivi, wa kike na wa kiume. Kwa ni kitu ambacho nimejisikia faraja sana. Naweza kuongeza ukoo. Ukoo unazidi kwenda tu.
Kweli. Na baada ya kuchelewa kumuoa Amina Queen ni takriban kama mwaka mmoja na nusu umepita, na leo ndio umeweza kufanikisha kupata mtoto wa kike. Kuna gumzo ambazo ziliweza kupita hapa kati ambazo waliweza kusema kwamba wewe haukomai, tatizo sijui wewe usimamishi, Amina Queen sijui ni mgumba, ili wewe unaweza ukatuambieje na ile ambayo limekuja kutokea?
Watu walikuwa wanasema sana wameshashuhudia, wameona ukweli. Na wakibisha sio kwangu, asubirie mtoto akija nitakuwa na mposti sana. Ili waanze kisha kama kweli mimi waga na mwangu aibiwe au la. Maana waanze kwa Kudra kwa DRC mpaka huyu sura ni moja tu, sura baba. Mimi mtoto mbaya sana ni bro, ni damu kali. Yeah.
Mwanao umempa jina gani?
Anaitwa T.
Ni jina la nani hilo? La bibi ama la mama?
Ala boss lady wangu mimi.
Na baada ya kumpa boss lady wako jina, ni zawadi ipi ameitoa kwako?
Amtoa milioni 2 blaza. Shopping kwa ajili ya mazina yake. Sasa mimi nilikupiga hesabu nishamaliza shopping. Kwa hiyo hela yake imepita kwenye vitu vingine. Yeah.
Mwaliko ambao umewatumia watu maalum sana ni umewatumia kina nani na nani?
Mimi aliko ndo naitoa sasa hivi kwenye TV. Kwa hiyo tena najisikia na uwezo wa kuingia kwenye sherehe yangu akaribie. Maana mimi nataka watu, nataka vibe. Kwa hiyo mimi sijasema fulani mtu fulani kifu yote wote waje. Yaani kila mtu anajisikia aje, nitashukuru sana.
Kweli eh?
Ya unyama sana.
Na Regina yule bosi wenu, baada ya kusikia hizi taarifa kwa umempatia bosi huyo mwingine wako jina, yeye mwenyewe alijisikiaje kwa upande wake?
Ni kawaida blaza, maana anaopanga jina ndo mwenye maamuzi. Mimi naopanga jina ndo mwenye maamuzi yangu. Mtu mwingine anaweza kanipangia mimi maamuzi ambayo nimeamua mimi, ni kitu kigumu. Ndio hivyo blaza.
Nafikiri kwamba mama aliweza kuzungumza kauli moja kwamba watu walikuwa wanazungumzia kwamba mwanae amemuoa mtu mzima ambaye hakuweza kumletea kitoto, na leo nahisi kwamba Amina Queen ameweza kukuletea mtoto. Hiyo kauli ya watu kusema kwamba unakwenda kudate umemuoa mtu mzima na leo amekuletea mtoto, ni kitu gani ambacho nawaambia hao watu?
Wacha wasema najisikia mimi tu nimepata mtoto. Basi imeishia hapo. Yaani hata wengine wajua pata mtoto basi imeisha hiyo blaza.
Ili swala la mtu mzima kwamba umeoa mtu mzima, wewe ulikuwa unalipokeaje?
Upate kambi blaza. Maana mimi sio wa kwanza. Ni mtu akipenda napendaga tu.
Kweli eh?
Eh.
Familia imechukuliaje swala hili la wewe kumpa mtoto jina ambaye liko nje ya ukoo?
Bro, mimi ndo mwenye mtoto blaza. Kwa hiyo maamuzi yote mimi najua mimi. Mimi ndo mwenye, mimi ndo mwenye mtoto, mimi ndo najua nimefanya ni kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi sipangiwi blaza hapana.
Sherehe itaanza saa ngapi kesho?
Kuanzia asubuhi blaza, sherehe ni asubuhi mpaka jioni.
Ni kitu gani ambacho unamwambia neno la mwisho Amina Queen ambaye amekuletea mtoto leo?
Mimi asante. Asante sana. Nafu nampenda.
Asante na hongera kwa muda wako.
Na shida blaza.